Au mama azungumze kidogo.
Jamani, nina furaha ya ajabu, siwezi hata kujielezea. Namshukuru kijana kwa kweli. Kuzaa kunasaidia jamani. Sina kusema jamani, nimehojiwa na watu wengi sana sana, lakini mtu huyu kanihoji kwa siku chache. Yaani mpaka jana napigiwa simu nifike eneo hili, sijui, yaani mpaka sasa sijui. Hii imekuwa ni surprise ya ajabu, sijai kuona. Sina cha kusema kaka, sina cha kusema mwanangu, japo sina uwezo wa kukuzaa. Ulipotoa Mungu akubariki. Na wengine jamani wenye uwezo mwasaidie watu wengine. Asante babangu, nashukuru, asante.
Asante sana mama.
Nilipoanza mziki hali na dhiki, nimekutana na matatizo sana, sikuwa rafiki, sithaminiki, bado kidogo nusu nikate tamaa. Wangu moyo ulivumilia dharau na masimango mimi wangu moyo ulivumilia utumwa na manyanyaso pia. Ninahangaika usiku kucha na mwagia patupu, nilikuwa naumia moyoni, najipa moyo, kesho nitakuwa maarufu, mwisho wa siku nafuria. Ile nahangaika usiku kucha na mwagia patupu, nilikuwa naumia, najipa
Mama, kuanzia leo hii bajaji yako. Na kama ulivyokuwa unafanya kazi kwa bidii, basi ukafanya kazi kwa bidii, najua itakusaidia pia kutengeneza mazingira kaa pazuri na mtoto wako pia. Ulikuwa unaona kwenye kipindi unasema kwamba wakati mwingine ulikuwa hata mtoto anaumwa na nini, afu anatakiwa tena uende ofisini tena, muda wa kukaa na mtoto na vitu kama hivyo. Nafikiri kwa namna moja nyingine, mimi mchango wangu kwako ni huu.